Assalamu alaikum, karibu sana katika mtanange wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara hapa Mwanza, maeneo haya ya Kirumba hapa Ilemela, ambapo nyuzi joto ni 29, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 13 kwa saa, na ni katika uwanja wa CCM Kirumba kwa mara nyingine tena ni wenyeji Mbao Football Club dhidi ya Kinondoni Municipal Council Football Club KMC. The Kino Boys kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam wanakuja Mwanza kwa ajili ya kusaka alama tatu dhidi ya wabishi wa Mwanza Mbao Football Club. Unaweza ukaita ni vita ya alama tatu ambayo inaweza kumnusuru ama kumweka salama kama si pazuri zaidi Mbao FC katika harakati za kujikwamua kutoporomoka daraja, na leo hii wapo katika uwanja wa nyumbani kwa maana CCM Kirumba kwa ajili ya kusaka alama tatu dhidi ya The Kino Boys ambao wamefanya vizuri sana msimu huu, na kutokana kwamba ni msimu wao wa kwanza ndani ya TPL wanastahili pongezi, kwani mpaka sasa katika michezo 36 ambayo wamekwisha cheza wapo katika nafasi ya 4 nyuma ya Azam, Yanga na Simba, lakini wakiwa wameshinda michezo 11, wakiwa wametoka sare michezo 16 na kupoteza 9, na mpaka sasa wana alama 49 kwenye TPL. Na leo hii wanakumbana na Mbao FC ambao wao wapo katika nafasi ya 13 ya msimamo. Mbao chini ya kocha Salum Mayanga, wao wenyewe wameingia na kikosi wakifanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi kwa maana ya ulinda mlango. Mlinda mlango Bruno Thomas leo hii amepewa nafasi sambamba na Vincent Filipo. Babilas Chitembe leo anacheza katika nafasi ya ulinzi wakati na David Mwasa, wakati ushambuliaji ukiongozwa na top scorer Said Hamis Said Junior pamoja na Pastore Atanas. Wakati kwa upande wa KMC wao wenyewe mlinda mlango leo hii ni Jonathan Nahimana, lakini pia ushambuliaji ukiongozwa na Omar Ramadhani pamoja na Salum Kabunda. Wakati mwamuzi ni Jacob Adongo kutoka Mara akisaidiwa na Matias Kigwese pamoja na Joseph Pombe, na Daniel Warioba yeye ni mwamuzi wa akiba ama fourth official. Hao ndio ambao watatafsiri sheria 17 za mchezo wa soka leo hii katika uwanja wa CCM Kirumba kati ya Mbao dhidi ya KMC. Mbao wenyewe mpaka sasa michezo 36 wamekwisha cheza wakisaliwa na michezo miwili, huu ukiwa mmoja wapo, na michezo 11 ndio wameshinda wakitoka sare 11 pia na kupoteza 14, wakiwa wamefunga mabao 26 na kuruhusu 38. Alama zao 44 ndizo ambazo zinawaweka katika nafasi ya 13 ya TPL. Bila shaka alama tatu za mchezo huu zitawanusuru vijana wa kocha Salum Mayanga, kwani watafikisha alama 47 ambazo zitakuwa ni sawa na Mbeya City pamoja na Ndanda ambao kimsingi wamenusurika. Na kocha Etienne Ndayiragije ambaye leo hii anakiongoza kikosi cha KMC dhidi ya timu yake ya zamani, dhidi ya wajiri wake wa zamani Mbao Football Club. Kabumbu ikiwa imekwisha anza katika uwanja wa CCM Kirumba, ni Mbao dhidi ya KMC, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Motoa nje James Suva, lakini ni baada ya kumbabatiza Amos Charles, na ni kona kwa KMC.
Ukitazama alikuwa anaomba foul lakini ilikuwa tayari ni faida kwa upande wao.
Mwekwa mpira mmoja ndani huko, nafasi mapema sana, mapema sana wenyeji wanakatishwa tamaa katika uwanja wa CCM Kirumba. KMC wanapata bao la kuongoza dhidi ya Mbao. Hii inaweza kuwa hila ya nyoka kuua kile ambacho hawezi kula. Ni ukatili ambao wanaofanya KMC dhidi ya Mbao katika uwanja wao wa nyumbani. Dakika ya pili mapema kabisa wanaandika bao la kuongoza vijana wa Kinondoni, the Kino Boys. Ni mpira wa kona ambao ulipigwa ukaenda mlinda mlango Bruno Thomas, licha ya kwenda kulala lakini hakufanikiwa kuondosha na ukaenda kujaa wavuni. The Kino Boys wakiwa wanaongoza.
Salom Chuku. Mwamuzi anasema Chuku wa mpira umeunawa na ni free kick kuelekezwa KMC. Kasanga jaribu kaka mpira mmoja ndani huku, anachelewa Said Hamis Said Junior. Vincent Philipo Mayombya umetangulizwa mbele sasa kwa Hamim Abdul Karim, weka mpira moja ndani huko. Said Junior kwa mara nyingine tena katika nafasi ya kuipatia Mbao bao, lakini hesabu zinakwenda sivyo.
Nafasi nzuri, Abdul Karim Hamim alipiga cross moja ambayo ilikuwa inaenda taratibu, lakini umaliziaji wa Saidi Hamis wakati goalkeeper alikuwa ameshatoka, hakuwa na utulivu wa kiwango kinachostahiki katika eneo hilo.
Amos Charles jaza mpira moja ndani huko, anachelewa Pastor Atanas. Vincent Philipo jaza mpira moja ndani huku, babatiza Salom Chuku, jaza mpira moja ndani huku, kwenda nje ni goal kick. Fanya kazi Bakari Mfaume Ngalema anajaribu kupenyeza kwa Amos Charles, jaza mpira moja ndani, Hamim mkamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Amimu Abdul Karim amweka pembeni kule, Ngalema amekamata mlinda mlango Jonathan Nahimana.
Nafasi nzuri, Ngarema alitandika mkwaju ambao Jonathan Nahimana alikuwa katika eneo zuri zaidi la kudhibiti, na KMC wanaonekana kuwa hawaruhusu mipira ya hatari sana kuingia kwenye eneo la hatari.
Pastori Atanas weka mpira moja ndani kule, lakini umekosa mtu. Amos Charles jaza mpira moja ndani huko, Pastori nafasi kwa Hamim, anaukosa ule mpira, wanapoteza nafasi adhimu sana Mbao. Sangija Kabunda Hassan anaweka tena kwa George Sangija, bado Sangija, msumari mwingine kwenye jokofu ambalo loshindiliwa Mbao Football Club. George Sangija, world class goal, bao la hadhi ya dunia kutoka kwa kijana wa KMC George Sangija kwa mguu wake wa kuume. Wanazidi kudidimizwa pabaya Mbao Football Club. The Kino Boys wanaonekana kutokuwa na roho nzuri hata kidogo, na bila shaka sasa Metacha Mnata atanyanyuka na kupasha bao la pili. Nyosha msuli kikweli kweli, akaenda kulala mlinda mlango Bruno Thomas, lakini hakuona chochote. Alikuwa ni mithili anayekwenda kudaka panzi badala ya mpira ukenda kujaa kwenye matagio ya kuku na kuandika bao la pili kwa KMC. Hassan Hussein Kasanga kwa Hamim Abdul Karim, hama hama, jaza mpira moja ndani huku, nafasi kwa Mbao. Said Junior tayari ilikuwa ni offside.
Nafasi ambayo anaitengeneza Mbao FC, Abdulkarim Hamim jinsi alivyopiga ile cross, lakini Pastore Atamasa hakuicheza vizuri, lakini pia Saidi Junior Hamis alikuwa tayari kwenye eneo la kuotea, na Mbao anaonekana kutokuwa na wastani mzuri kwenye michezo.
Metacha Mnata, kijana mwingine zao la Azam, akiingia kuchukua nafasi ya Bruno Thomas ambaye amekwisha ruhusu mabao mawili mpaka hivi sasa. Haupati shaka kusema mabadiliko yanayofanyika yanasadifu kile ambacho kinasomeka kwenye ubao na aina ya mabao ambayo yamefungwa. Bila shaka mwalimu ameona kwamba ni bora Metacha Mnata. Dakika 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji wakiwa wametota dhidi ya The Kino Boys KMC.
Bao la kujifunga la Babilas Chitembe ambalo lilitokana na kona iliyochongwa na Aaron Lulambo, ikaja ikamkuta kwa bahati mbaya ikamgonga ikajaa wavuni, na likawa ni bao la kujifunga na la kuongoza kwa upande wa KMC, wakiwa wanawaduaza kama si kuwashangaza vijana wa Mbao katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini baadaye kijana George Sangija alikwenda kunyosha msuli na kujaza mpira ule wavuni akimshinda ujanja mlinda mlango Bruno Thomas ambaye amekwenda bench, nafasi yake kuchukuliwa na Metacha Mnata. Bao la mbali kweli kweli, bao tamu na zuri, wakifunga KMC kupitia George Sangija, na akaenda kupongezwa na vijana wenzake. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Oscar Nixon. Hizi ni takwimu za dakika 45 za kwanza. Mashuti ambayo malenga lango ni 2-3, yaliyokwenda nje ni 3-2, kona ikiwa ni 4-2 na madhambi ikiwa ni 7-9. Kadi ya njano ni moja tu ambayo imetoka kwa Ibrahim Johole na kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa mpira KMC wakiwa wanaongoza kwa asilimia 59 dhidi ya 41 za wenyeji Mbao Football Club. Half time CCM Kirumba, Mbao Football Club 0, KMC the Kino Boys 2. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza katika dakika 45 za pili za mtanange huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara kati ya Mbao dhidi ya KMC the Kino Boys ambao wamekwenda mapumzikoni wakiwa na mabao mawili kibindoni yakiwa ni ya uongozi dhidi ya Mbao FC. Bao la kujifunga la Babilas Chitembe na bao maridadi kabisa la George Sangija akifunga toka eneo la nje ya 18 na kuifanya KMC kuongoza kwa mabao 2-0. Ni mchezo ambao Mbao wamekuwa kama vile wako nyuma ya malengo kutokana na jinsi ambavyo KMC wanacheza kwa utulivu na kujiamini, na wajihakikishie kumaliza katika nafasi ya 4. Na mchezo wao wa mwisho ni dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Uhuru tarehe 28 mwezi huu. Dakika 45 za pili ndio zimekwisha anza katika uwanja wa CCM Kirumba. Kasanga jaza mpira mmoja ndani huko kwenda nje, ni goal kick, utaendelea jazwa ndani huko, nafasi kwa Mbao Said Junior. Mwamuzi anasema hapana kitu hapo. Kushaanza na Himana kwa Kabaye, pembeni kwake Salum Chuku, jitahidi kuweka msuli kwa Abubakari Mfaume, lakini anawini mpira Ngalema kuja kufanya udhibiti Kabaye na kutoa nje, urusha kuelekezwa Abdul Hillary, nafasi bado Said Junior, Said Hamis wanapoteza nafasi Mbao Football Club. Mabadiliko wakifanya KMC, Sixtus Sabilo akiingia kutoa nafasi ya James Msuva, wakifanya mabadiliko ya kumtoa mshambuliaji na kumuingiza mtu ambaye ana kaliba ya ushambuliaji pia.
Kabisa. Hii ni mabadiliko ambayo mwalimu Etienne Ndayiragije analenga kuongeza kasi zaidi ya mashambulizi, kwa maana jinsi ambavyo anawaona Mbao anacheza, anaona na nafasi zaidi ya kuweza kuongeza idadi ya mabao
Fanikiwa kufikisha kwa Amos Charles. Hamim Abdul Karim jaza mpira moja ndani huko, bado Kabaye anauondosha katika hatari, bado Johole. Hamim Abdul Karim, rundo la mashambulizi na mashuti kuelekezwa katika lango la KMC, lakini wamekaa imara na Jonathan Nahimana akiwa na gagaa chini, lakini amefanya kazi ya maana kweli kweli. Hii ndio shughuli aliyokutana nayo.
kabisa.
Jinsi ambavyo aliweza kufanya save Pastor Atanasi yule, cross nzuri sana ya Abdulkarim Hamim, lakini Pastor Atanasi akaikosa, akaiondoa.
Ali Musa, Vincent Philipo kwa David Mwasa, amepoteza. Sabilo ameutenga, weka ndani kule. Omari Ramadhani anapoteza nafasi ya kuiandikia KMC bao la tatu. Ali Musa Komo, Msengi Chuku Mwisha katikati ameunasa Evaristus Muji wa Huki. Wanafanya shambulizi sasa ambao umewekwa mmoja mrefu mbele huko kwenda kucheza na kutoa nje. Aaron Lulambo. Amos Charles jaza mpira moja ndani huko. Said Hamis bado Joho leo.
Nafasi nzuri ambayo aliweza kuitengeneza KMC, na hii ilikuwa ni save ambayo aliweza kuifanya goalkeeper Metacha Mnata.
Wadhungu wapo, wadhungu wakiwa wanashuhudia kabumbu. Haya, Said Hamis, Saidi anacheza mlinda mlango Jonathan Nahimana, nafasi tena. Oh, Evaristus Muji wa Huki, la kuvunda halina ubani.
Nafasi nzuri Saidi Junior kao imara goalkeeper, lakini pia kwa mara nyingine unaona bado idadi ya washambuliaji ambao ni wachache, walinzi wa KMC wanakuwa wengi zaidi, jambo ambalo linawafanya wawe katika nafasi ambayo ni rahisi kwa wao kuweza kuondoa hatari ambazo ambao wanazitengeneza. Kwa hiyo eneo la ushambulizi la Mbao bado wanaonekana kuwa wana aina moja ya uchezaji, kwa maana wanaamini kwenye counter attack.
Metacha amefanya makosa lakini anafanya marekebisho. Alizembea akajisahihisha. Abdul Hilary Kabunda Hassan anatambuka. Kabunda!
Nafasi nzuri sana Metacha Mnata, jinsi alivyoweza kucheza ule mpira akaweza kusahihisha makosa yake, na jua kwa namna moja ama nyingine pia limeweza
Charles Ilamfia akiingia kuchukua nafasi ya Hassan Kabunda. Mabadiliko ya mwisho kwa KMC. Mlango Jonathan Nahimana. Charles Ilamfia. Hey. Na dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji Mbao wakizama tena na wakikubali misumari ya The Kino Boys KMC katika uwanja wao wa nyumbani, wakipoteza kwa mabao 2-0. Bao la kujifunga la Babilas Chitembe na bao la viwango vya juu kutoka kwa George Sangija, na The Kino Boys wanashangilia na kufurahia kile ambacho kimepatikana katika uwanja wa CCM Kirumba, wakipata ushindi wa pili ugenini mfululizo, wakitoka kushinda kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons kwa bao 1-0, na hapa wanakuja kushinda mabao 2-0 dhidi ya Mbao. Sherehe na furaha inaendelea, James Msuva akishirikiana na wachezaji wenzake pamoja na mashabiki kushangilia kile ambacho wamepata leo hii, wakiona kuna kila dalili ya kusalia katika nafasi ya 4 ya msimamo wa TPL. Takwimu za dakika 90, mashuti yaliyolenga lango ni 7 kwa Mbao na 6 kwa KMC, mawili kati yao ni magoli, yaliyokwenda nje ni 9 kwa 3, kona ni 6 kwa Mbao na 3 kwa KMC, faul ni 13 kwa 15, kuotea ni mara 2 kwa Mbao na mara 3 kwa KMC, kadi za njano ni 2, zote zimekwenda kwa Mbao na kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa mpira asilimia 52 kwa KMC, 48 kwa Mbao Football Club ambao wameondoka na ushindi wa mabao 2-0.
Na Mbao wanabakia na alama zao 44, wakati KMC wakitimiza alama 52 katika nafasi ya 4 ya TPL. Kutoka uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Mbao Football Club 0 KMC 2. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Oscar Nixon. Bye bye.
Ninaye nahodha wa timu ya KMC. Unazungumziaje mechi imeenda imemalizika, umeonaje mchezo na hatimaye mmeshinda?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tumemaliza mchezo huu salama. Nafikiri ulikuwa mchezo mgumu, haukuwa mchezo mwepesi, lakini naweza kusema kama Mungu ametusaidia, tumepata nafasi za mwanzo tumezitumia na tumeweza kuweza kuziwia goli letu, lakini mechi ilikuwa ngumu sana, ngumu sana mpaka imekuja kuisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa mechi ndogo, ilikuwa ni mechi ya ushindani. Pointi tatu hizi zinatusaidia kubakia kwenye nafasi yetu ya nne. Nafikiri kama game yetu moja ya mwisho ambayo tunaenda kupambana na Africa Lyon. Africa Lyon timu nzuri, lakini tunaenda kupambana ili tuweze kuhakikisha kama tumebakia kwenye nafasi ya nne.
Asante sana.
Asante sana.
Umeonaje mchezo japo mmepoteza?
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Pili ni matokeo ya mpira. Kuna matokeo matatu. Tumeamua kupoteza, tutajipanga mechi ya mwisho, tutarekebisha makosa yetu.
Unaionaje Mbao ambayo ipo katika hatari ya hata kucheza playoff pengine na hata kuteremka? Unaionaje katika mechi hiyo ya mwisho?
Mechi ya mwisho tu ni kujituma sisi na benchi la ufundi pia na viongozi, sababu kulikuwa kuna matatizo matatizo sana. Kwa hiyo nahisi mechi ya mwisho tutacheza vizuri na tutashinda.
Matatizo katika eneo gani sana? Matatizo katika eneo gani?
Kiufundi tu. Yeah.
Asante. Kocha, unaonaje matokeo haya na timu yako imefanya vizuri katika mchezo huu?
Kwanza nashukuru Mungu kwa matokeo mazuri. Tulihitaji hizi point ili tufikishe malengo ambayo tumejipa. Ni malengo ya sisi kazi timu wachezaji tu, kwa sababu malengo ya klabu ilikuwa ni tufikie na nafasi ya 7. Kwa hiyo sisi tukaona kama inawezekana tujipe bonus ya kutafuta ile top 4 au top 5. Kwa hiyo tuna hii ni point ambayo inaturuhusu inatuongezea morale ya kuona kama inawezekana kufikia kwa ile malengo yetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Umebakiza mechi moja tu. Unaionaje na ligi na karibia kumalizika ikiwa hivyo?
Tunabaki na mechi moja ya Africa Lyon. Tunajua ni mechi, hakuna mechi rahisi, lazima tutumie nguvu tena sana zaidi ili tutafute hizo point, na ni muhimu kwetu. Kwa hiyo ligi inaenda kumalizika, tunashukuru Mungu kwa kile ambacho tulipata, tukiamini kuwa tumejifunza mengi, tumeendelea kukua siku baada ya siku. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Asante kocha.
Shukrani pia.
Asante. Huyo basi ni kocha wa timu ya KMC Ndayiragije akiwa amehitimisha hivyo katika mahojiano haya. Kocha, vipi mmepoteza na ligi inakaribia kuisha?
Kwanza ni mbaya sana, ni mbaya sana kwa sababu ni michezo ambayo tuliamini tukipata point basi timu itakuwa kwenye mazingira salama zaidi, lakini ni mbaya zaidi kwa sababu tumepoteza katika mchezo ambao actually timu iliingia uwanjani, lakini mentality ya wachezaji haikuwa katika hali ya kiushindani. Naweza nikasema si vizuri sana kuongea nini kimetokea, lakini niseme tu kwamba kulikuwa na hali ambayo kwa kweli katika mazingira ya kiuchezaji haiko salama kwa wachezaji. Kwa hiyo katika siku mbili hizi nadhani hata kile kitendo cha kuingia kucheza wao mechi ni ujasiri wa kutosha. Kwa hiyo niseme tu tumepoteza mchezo, lakini tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao ambao tunaamini tukishinda basi tutakuwa salama zaidi.
Unaionaje hali ilivyo sasa hivi kimahesabu?
Ya kimahesabu ni hali mbaya kwa sababu ya yote yanawezekana, kwa sababu kwanza tumeongeza magoli ya kufungwa, na kabla ya hapo sisi pia tulikuwa na magoli ya kufungwa kuliko timu zingine zozote.
Playoff ama kuteremka daraja?
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani tumeongeza hali hatari, lakini niseme tu kwamba kikubwa ni kupata pointi 3 ambazo zitafikisha pointi 47 ambao naamini wa playoff au kushuka wanaweza wasifike kwenye hizo pointi.
Asante sana kocha.
Asante.